Naam, karibu katika awamu ya pili Mizizi ya Habari. Tukiangazia taarifa kuhusiana na kura ya maoni ni kwamba seneta wa Bungoma Moses Wetangula ameunga mkono mswada wa kubadilishwa kwa katiba. Wetangula amesema kwamba mabadiliko ya katiba hayawezi kuepukika kwa namna yoyote ile, ya kwamba hata walio madarakani hawawezi kuzuia kura ya maamuzi kuhusu katiba ili kusuluhisha matatizo yanayoikabili nchi. Haya yanajiri baada ya naibu rais kupinga vikali hatua hii akisema kuwa ina nia ya kuwazawidi wanasiasa wala si kufaidi Wakenya.
Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula ameunga mkono marekebisho ya katiba. Akizungumza katika kaunti ya Bungoma, Wetangula amesema kuwa Wakenya walikuwa wanajua katiba ilikuwa inafaa kufanywa marekebisho siku za usoni. Seneta huyo wa Bungoma amesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta hajafungwa na makubaliano baina yake na kiongozi wa ODM Raila Odinga na anafaa kufanya marekebisho kwa katiba, hasa vifungu vinavyohusika na masuala ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mwaka 2022.
This country does not have a problem of having one or two extra offices of governance. This country has a serious problem of mismanagement of public resources. Those people who are crying foul about having the office of a prime minister or a deputy prime minister or any of those are people who are just whistling in the dark. This is inevitable, it is coming and it will happen. This country must go back to a parliamentary system or a mixed system where we do not have this winner take it all restrictive structure that has nearly torn our country apart. So when a good idea comes, those who are resisting it must learn from history.
Wetangula alisisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta alipoafikiana na kiongozi wa ODM Raila Odinga, masuala ya ugatuzi yameangaziwa.
President Uhuru's legacy will not be limited to a handshake. He has to make serious structural, constitutional and legal reforms that will give this country an opportunity to go to the next elections and elections thereafter without Kenyans of different shades of opinion seeing each other as enemies.
Haya yanajiri huku kamati husika za bunge la kitaifa watakaporejea wataanza kupiga msasa mapendekezo ya wabunge mbalimbali yaliyowasilishwa katika afisi ya spika wa bunge la kitaifa kuhusiana na mchakato wa kuifanya marekebisho katiba ya sasa. Kulingana na Wetangula, mabadiliko hayo yatawezeshwa na bunge la wananchi. Kauli ya Wetangula inajiri siku moja baada ya naibu rais William Ruto kupinga vikali mswada wa kubadilishwa kwa katiba licha ya kuunga awali.
Ruto is pursuing an agenda which is in direct conflict with the president. We now know who sent Didmus Barasa and characteristically questioning the president on his handshake with Raila Amolo Odinga. Days after, Ruto unconvincingly reiterated his support for the handshake while accompanying the president and Raila in Nyanza tour. It is disturbing because Ruto moves are making Kenyans wonder whether Ruto supports President Uhuru Kenyatta or opposes him, whether Ruto is working with the government or against the government. Our take is that Ruto is undermining the president and his agenda for a progressive, corrupt-free and united Kenya.
Wanataka kuturudisha ati twende tugombane, tutafute viti ya wadosi. Wanatuambia ya kwamba ati kiti ya MCA kwa sababu iko chini pale haina maana. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi ambao wanafikiria ya kwamba kuna wajinga Kenya, ati watatupangia ati sisi tubadilishe maneno ati kuwafaidi wao, wawe na viti ya kugawana. Mimi nataka niwaambie hawa waungwana, sisi kuna upungufu mkubwa Kenya, marafiki zangu, ya watu wajinga.
Tukisema katiba ikikuja watoe chini vile Khalwale amesema, na wapatie mtu ya tajiri pale juu kiti, ati yeye akuwe prime minister, yeye akuwe rais. Sisi tusema hapana, MCA wabaki na ile pesa ambayo inaenda juu irudi hapa kwetu. Hatuwezi tukasema mtoto ya masikini aumie, lakini tajiri apewe ingine pale juu.
Hawa watu wakija hapa watu wanataka kuongeza viti ya prime minister na deputy prime minister, ili hali nyinyi hamna maji, mkate imepanda, sukari imepanda, bibi na bija mfikirira viti. Mheshimiwa Raila Odinga, we have a lot of respect for you. You have served this nation. You have struggled for democracy, we accept. But a champion of democracy, when you overstay in the field, you become a tormentor to the next generation.
We have some people in this country who know very well that they do not have what it takes to be president of this country. And they want to resurrect their already stifled political career by changing the constitution. The Hustler Nation will not allow any change in the constitution that will give room to more taxation for the Kenyan people so that we can fund those offices that will be created by those new offices. Hatuwezi tukakubali kama ni kupunguza katiba.
Kwa upande mwingine, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi KOTU Francis Atwoli ametaka naibu rais William Ruto kujiuzulu mara moja. Hii ni kwa kile alichokitaja kama kutofautiana na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu suala la marekebisho ya katiba. Yote tisa kumi ni kuwa kuna mgawanyiko baina ya wanasiasa kuhusu marekebisho ya katiba, kwani wengi wa wanasiasa wanaangazia siasa za mwaka 2022. Anne Macharia, KUTV.